Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Nikukaribishe katika segment ya Command Your Day It Is Well. Karibu sana mtazamaji wa Chomoza Clouds TV. Ni mimi wako Apostle Fauster Kapaya, nipo kwa ajili ya kukutamkia siku hii ya leo. Yamkini umekaa huku unanisikiliza, umechoka kabisa, moyo wako umepondeka, moyo wako hauna furaha kabisa, changamko la moyo hauna, umechoka. Yamkini mwingine unanisikiliza hauna kazi, mwingine unanisikiliza hapo ulipo unadaiwa hela ya kodi, mwingine unanisikiliza hapo ulipo unaumwa, kuna kitu kinakutesa, mwingine familia inamtesa, watoto wanamtesa, watoto hawaeleweki. Mwingine unanisikiliza yamkini ndoa yako haiko vizuri, lakini siku ya leo kuna neno ambalo litakalo kuvusha. Mungu hapo hapo ulipo atakugusa na kukusaidia tena siku hii ya leo ikaenda vizuri. Wewe nitegee tu sikio lako mwana wa Mungu na usikilize kwa makini, na Mungu akubariki sana. Leo tutajifunza kwa habari ya kujitofautisha, kuwa mtu wa tofauti. Kwa nini lazima tujue jinsi ya kujitofautisha? Mwana wa Mungu, kama wewe umeshampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lazima ujue hichi kitu. Kuna wakati lazima ujue kujitofautisha. Lazima ujue kwamba kuna wakati hutoishi tena yale maisha ambayo ulikuwa umeishi zamani. Hutoishi tena yale maisha ambayo ulikuwa hauoni haya, hauoni aibu. Kuna mwingine hapo unanisikia, labda yamkini kweli bado hujampokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako. Kuna mambo unayafanya wewe mwenyewe huoni aibu. Unaweza tu ukatukana hata mbele za watoto, unaweza ukafanya tabia yoyote mbaya kwa sababu umejisikia. Ni kwa sababu ile hali ya aibu ndani yako imekutoka. Pepo ndani yako ndo anafanya kazi. Kwa hiyo anakupa ule ujasiri, anakuaminisha kwamba hili jambo unalolitenda halina shida yoyote. Na siku hizi watu wengi wanasema as long as I'm positive hamna kitu chochote. Hapana. Unaweza ukawa in a positive way lakini vile vile hauko accurate. Hauko sahihi na hilo jambo unalolitenda. Mwingine unaweza ukawa unanisikiliza umejawa tu kiburi, unaona kwa sababu nafanya vyema hakuna shida. Lazima ujitofautishe. Leo nitakupa mambo mawili matatu ambayo unatakiwa kuyafanya, ujue jinsi gani ya kujitofautisha. Hebu tusome katika kile kitabu kwanza, katika kile kitabu cha Mathayo 5. Kwa nini mwana wa Mungu unatakiwa ujitofautishe? Wewe sasa hivi umeshaijua kweli ya Mungu. Huwezi tena ukaishi kama wengine wanavyoishi. Huwezi ukatenda kama wengine wanavyotenda. Wala huwezi kufikiri kama wengine wanavyofikiri. Twende katika Mathayo 5 ule mstari wa 44. Mathayo 5 mstari wa 44. Biblia inasema, lakini mimi nawaambia, hapa Yesu mwenyewe anawaambia, wapendeni adui zenu. Kujitofautisha na wengine, lazima uwapende adui zako. Ukisha kukubali ile kweli ya Mungu, ukishaijua ile kweli ya Mungu, lazima kuna vitu utavifanya tofauti na watu wengine wanavyovifanya. Utafanya vitu tofauti na dunia inavyoelekea. Hapa Biblia inasema kwamba lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu. Ni jambo ambalo kwa kweli ni tofauti sana. Wadui siku zote watu wengine wanajua adui lazima umchukie. Ngoja nikwambie kitu, adui hutakiwi kumchukia. Ndio maana Biblia inasema kwamba vita vyetu sisi si vya damu na nyama, bali vya ulimwengu wa roho. Katika giza, mapepo wabaya, wakuu wa giza. Haleluya. Kwa sababu gani Mungu anasema hivyo? Sio kimwili. Sasa Mungu akisema kwamba wapendeni maadui zenu, maanake hapo ni kimwili. Lazima uwapende watu wote. Vita wewe usiviendee kimwili, vita wewe ni vya rohoni. Kama unashughulika na mtu, shughulika naye rohoni, pigana naye rohoni.
Mshambulie rohoni, lakini sio mwilini. Ndio maana Mungu anasema wapendeni. Unapokutana nao mitaani, unapokutana naye huyo mtu ambaye unajua kabisa ni mchawi wako, ambaye unajua kabisa ni adui wako, wewe mpende, muonyeshe furaha, muonyeshe tabasamu la moyo. Mungu hapa anasema mwenyewe. Ndio maana leo topic yetu inasema kwamba kujitofautisha. Somo kujitofautisha. Kwa nini? Lazima uwe wa tofauti. As long as umekubali kwamba kumfuata huyu Yesu ana kanuni zake. Anasema lazima muwapende maadui zenu. Najua sio kazi rahisi, sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Wale waliokutesa, wale waliokuumiza, Mungu bado anasema kwamba uwapende. Biblia inaendelea inasema kwamba waombeeni wanaowaudhi. Kuna watu duniani wanaudhi sana. Wengine wameshakwisha kukukera na kukukera na kukukera, lakini Mungu anasema waombeeni. Ili ujitofautishe na watu wengine, lazima uwaombee hao watu. Yamkini kweli walikuuzi, sio kwamba walipenda wenyewe. Yamkini walikuuzi, kuna adui shetani, labda pepo liliwaingia, likawa wakala wao na kukufanya wewe kukuuzi. Sasa mwisho wa siku wewe unalichukulia kimwili. Ndio maana hapa Biblia inasema kwamba lazima uwaombee. Sio kila kitu tu utataka kupigana nacho. Mungu anasema waombeeni wanaowaudhi. Ukimwombea mtu siku zote, maanake unambadilisha hata roho yake, unambadilisha hata mtizamo wake. Kama wewe umeolewa, au wewe una mume au una mke, kuna saa mume wako anaweza akakuudhi, kuna saa mke wako anaweza akakuudhi. Wewe mwenyewe unaweza ukakasirika ukasema labda huyu mtu anafanya makusudi, lakini kumbe kuna kapepo ndani yake kameingia, kawakala kameingia ili kakufanya wewe uuzike. Mwisho wa siku sasa shetani anachokitaka, mtu yeyote akikuuzi, yeye shetani anachokitaka siku zote wewe ukasirike. Ukishakasirika wewe uanze kutoa kisasi. Ukishakitoa kisasi, mwana wa Mungu, huwezi kujitofautisha tena. Wewe utakuwa ni mwana wa Mungu au wa shetani, kwa sababu shetani anapomleta mtu ili akuudhi, siku zote anatarajia matokeo yake yao siku zote ni mabaya, kwamba ukasirike, uzue gazba, gazba liingie ndani yako. Mwisho wa siku jikute unatukana, mwisho wa siku jikute unatenda jambo baya. Hayo ndo makusudi kamili ya shetani. Lakini unaweza ukamshinda kwa kusema kwamba mke wangu au mume wangu kweli ameniuzi, kweli amenikera hapa, lakini Mungu amesema kwamba nimuombee. Unapoanza kufikiria hivyo tofauti, maanake mwisho wa siku umemkabidhi mwenyewe Roho Mtakatifu kwamba huyu mtu sasa namuombea, na unapomwombea hakika Mungu atambadilisha. Ndio maana Mungu anasema waombeeni wanaowaudhi. Biblia inaendelea inasema ya kwamba pale 45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kumbe kuna tabia, ili uwe kama Baba yako wa mbinguni lazima hivi vitu uendane navyo. Wapende maadui zako, mwana wa Mungu. Usiwachukie kisa jirani yako ulimsikia na kusema vibaya, basi na wewe umeleta kisasi, wewe naye umekunja sura, hutaki kusemezana naye tena. Kisa umesikia labda mume wako kakuchiti, au umesikia mambo yoyote mabaya, umesikia mtoto huyu amekuwa mtukutu, basi na wewe umeshakasirika, umemwona kama adui, hutaki tena kuzungumza naye, hutaki tena kupokea namba za simu, hutaki kila kitu. Hapana. Mungu anasema ili tuwe kama Baba yetu wa mbinguni, ili uwe kama mwana wa Mungu, lazima uwapende ndugu zako, I mean adui zako. Uonekane wa tofauti. Uonekane na watofauti na watu wengine. Kama kila mtu anachukia watu, wewe utaonekanaje wa tofauti sasa? Mtu akikukera tu kidogo unataka umchukie, unataka mambo mengi, visasi vingi. Haitakiwi, mwana wa Mungu. Ili kweli uelekee, ili kweli uonekane kielelezo kizuri, kwamba wewe ni mwana wa Mungu, lazima uendane na hizi kanuni za Mungu. Biblia inaendelea inasema kwamba maana yeye huangazia, anasema ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Umeona sasa hapo tofauti wa Mungu, utofauti wa Baba yako wa mbinguni. Yeye anawaangazia jua hilo hilo waovu na wema. Ingawa waovu kuna saa anachukia, lakini bado wema wake katika jua lake anawaangazia watu wote. Ndivyo Mungu anatarajia uwe hivyo, mwana wa Mungu. Kama Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Alijua kabisa ndio nakufa hapa msalabani, lakini kuna watu mpaka sasa hivi hawawezi kuokoka, hawataki kuokoka, wanamtukana, lakini alikufa kwa ajili yetu. Hakuangalia hayo mambo, aliangalia kwamba ndio nakufa msalabani, lakini kuna nafsi moja itanitafuta, hata kama sio wote, huyo huyo mmoja atakayepata neema atanitafuta. Ndivyo Mungu anataka uwe hivyo katika maisha yako yote, katika ndoa yako, katika undugu wako, katika jamaa yako, katika taifa lako. Wapende watu wote, kuwa watofauti, mwana wa Mungu, usiwe kama wengine wanavyokuwa. Hebu twende katika kile kitabu kile kile cha Mathayo 11, nikuelezee tena kidogo. Yesu anataka tuwe watofauti, mwana wa Mungu. Lazima ujitofautishe. Mathayo 11 ule mstari wa 28, Biblia inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa hapa mizigo watu wengi wanafikiria ni magonjwa tu. Hapana. Hapa mizigo anamaanisha hata ule uchungu uliobeba ndani, hata ule uchungu ambao unataka kutaka kisasi sasa uliobeba mwenyewe, Mungu anasema njoo nao nikupumzishe mwanangu. Ndio kuna mtu fulani amekukera sana. Mungu anataka siku ya leo useme kwamba Yesu, huyu hapa namleta mikononi mwako, nataka nipumzike sasa. Kama ni mume wako uchungu umezidi, kama ni mke wako uchungu umezidi, au watoto wako wamekukasirisha sana, uchungu umezidi, au majirani zako, au mtu yeyote yule, Mungu anasema njooni wote mlemewao na mizigo, mje niwapumzishe. Biblia inaendelea inasema kwamba jitieni nira, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kumbe tunatakiwa kujifunza kwa Yesu. Yeye ni mpole na mnyenyekevu. Na ndio maana unaona hapa Yesu alikuwa watu wanamtukana, walikuwa wanamsema mambo mabaya, walikuwa wanamtupia mawe, wengine mpaka wanamtemea mate, lakini yeye alikuwa mnyenyekevu na mpole. Alikuwa anajua jinsi ya kujitofautisha na hawa watu. Yamkini mwingine angekuwa ametemewa mate angesema haiwezekani. Kama sasa hivi kuna watakatifu wengine wa Mungu wanajiita walokole, lakini akifanywa kitu kidogo tu anasema haiwezekani, mimi ni mlokole, wametuonea sana, sasa hivi na mimi nitalipiza kisasi. Hapana. Mungu anasema nira yake ni nyepesi ipi? Nira yake ni laini ipi? Ya unyenyekevu na upole. Lazima uwe tofauti, mwana wa Mungu. Nenenda kinyume na wengine, jitofautishe. Mume amekuwa mkali, wewe kuwa mpole. Watu wamekusengenya, wewe nyamaza kimya. Jitofautishe. Hata huko kazini kwako watu wanakuja juu, wanakusemea mabaya ili ufukuzwe kazi, wewe nyamaza kimya. Vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Vita vyetu sisi vya ulimwengu wa roho. Ingia ndani, chumba cha siri, omba, piga magoti, lia, omboleza kama kuna kitu kimekukera. Omba, mwana wa Mungu, acha kufanya vitu vya mwilini, acha kufanya vitu vya uso kama wengine. Sisi sio tabia yetu, wana wa Mungu. Mungu anasema hapa tujifunze. Yesu anawaambia wanafunzi wake, analiambia kundi kwamba jifunzeni kutoka kwa nira yangu mimi ni laini. Kumbe tukijifunza kutoka kwa Mungu, hakika tutakuwa wepesi sana. Mioyo yetu itajawa upendo, mioyo yetu haitobeba vitu, kwa kuwa tunajua hawa watu kweli wametutendea mabaya, lakini yamkini shetani aliwapitia tu, yamkini kuna kapepo kaliwapitia tu. Hebu niende mbele za Mungu niombe, hebu niende niombee taifa langu, hebu niende niombee vijana. Acha lawama. Sasa hivi watu wengi wanalalamika tu. Usilalamike, mwana wa Mungu. Kuwa wa tofauti, jitofautishe kuanzia sasa, na Mungu akubariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia 0714097056. Vile vile unaweza ukatuma kwa kupitia namba nyingine 0753637056. Napatikana Instagram Apostle_Fausta, Facebook Apostle Fauster Kapaya, YouTube Apostle Fauster Kapaya. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi.
Na ushindi umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.